Ametoka airport mpaka hotelini kuwapokea kikosi cha wananchi Young Africans katika mchezo wao ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mashujaa Football Club.
Ndio.
Shamra shamra zilikuwaje?
Kwa kweli ninawashukuru sana wana Kigoma. Hakika wametuvika nguo leo sisi wanachama wa Young African. Kwa kweli walikuwa ni wengi, wametusapoti na hii ni dalili njema kwamba Yanga ina watu.
Yanga?
Ina watu. Ndio. Yaani watu hawajapewa hela, wamejikodi kwa mapenzi yao. Kwa kweli kwa mapokezi ya leo ya wana Kigoma ambao wametuonyesha, ilikuwa kwanza ni asubuhi, tuliamini watu watakuwa kwenye majukumu yao, lakini wamesimamisha majukumu kwa ajili ya Young Africans. Kwa kweli tunawashukuru sana wana Kigoma, Mungu awabariki sana.
Michezo imebaki mitano, mmeenda kucheza mchezoni dhidi ya Mashujaa Football Club.
Ndio.
Kocha Julio anajinasibu Young Africans.
Ndio.
Sijui kanifunga lini na goli 5, anakuambia siwezi nikafungwa na Yanga goli 5.
Ndio. Ndio.
Yanga ni timu nyepesi kwake.
Ndio.
Tuanzie kwanza.
Unajua Julio anaweza akasema chochote, lakini kusema lazima aseme sababu ndio coach wa Mashujaa. Lakini ukweli moyoni anao kwamba anakwenda kufungwa mpaka ataona aibu, na sijui clip yake ile ataiweka wapi. Atafungwa mpaka atachanganyikiwa. Julio ni mtu mdogo sana kwa Yanga. Yanga ina kocha bora, ina wachezaji bora wa kimataifa, lakini Mashujaa hakuna mchezaji wa kimataifa pale. Kwa hiyo hatuna hofu nayo kabisa. Yani aliongea na tumemvumilia sababu tunajua lazima aongee sababu analipwa na Mashujaa. Sasa atafanya nini? Kwa alikuwa na haki ya kusema yale mambo.
Umeumia lakini maneno yake.
Siwezi kuumia sababu najua yuko kazini analipwa. Anatekeleza tu, anaongea ongea. Lakini mimi na uhakika na Young African, kwa hiyo hakuna shida.
Maneno hayo kwetu sisi na tuna nini?
Nani? Ndio. Kocha Julio ana haki ya kutamba kwa sababu Mashujaa wamemwajiri na ndio head coach wa Mashujaa. Hivyo maneno yake sisi hayawezi kutushtua, lakini ninajua uhakika anao. Ushindi kwa Yanga ni lazima. Huku Kigoma Young Africans wamekuja kuchukua point 3 za wazi kabisa. Ndio.
Gepu la Mambili mtani wako umemzidi. Unaiona Young Africans msimu huu kuwa bingwa naye anajinasibu Simba naye kuwa bingwa.
Simba tatizo lao ni wepesi kusahau. Kwa mwaka jana tumechukua kombe kwa pointi 1. Kwa hivi ambavyo tuna pointi 2 kileleni, ingetakiwa wakate tamaa kabisa. Kwa wala hatuwahesabu kama washindani, wala hatuogopi kwa kitu chochote. Kwa sababu mwaka jana tumebeba kombe kwa pointi 1. Mwaka huu tuna pointi 2, kwa hiyo tuna uhakika zaidi kuliko mwaka jana.
Julio anasema safu ya Simba ni bora kuliko safu ya Yanga. Unakubaliana naye?
Siwezi kukubaliana naye kwa sababu wewe mwenyewe unajua, yani Pacome utamfananisha na nani Mashujaa? Dogo Okelo pale utamfananisha na nani Mashujaa? Kwa hiyo aliongea tu, lakini ukweli anajua kikosi cha Yanga ni bora Tanzania, ni bora East Africa.
Salamu kwa Young Africans.
Nawasalimia sana wana Young African wa Kigoma na Tanzania nzima, tunawaomba wasituangushe. Mapokezi tumefunika, wasikose uwanjani. Sisi mashabiki ni sehemu ya ushindi. Hivyo ninawaalika Jumamosi kuanzia saa 10 tutakuwa Mashujaa, tutakuwa uwanja wa Lake Tanganyika. Hivyo wajitokeze kwa wingi waweze kutusupport. Kiingilio ni 5,000 mzunguko na VIP ni 30,000. Asante sana.
Shukrani.
Asante.